Sote tunatambua kwamba Diamond Platnumz tayari kutokana na kauli ambayo alikuwa ameitoa mama yake ya kwamba yeye sio mtoto wa mzee Abduli, na Diamond Platnumz ikisemekana kwamba ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange. Sasa Diamond Platnumz yeye ameona isiwe kesi, amekwisha maliza tatizo lake na mzee wake. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Yaliyomo TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. E bwana, jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameamua isiwe kesi kwa sababu tayari wanasema Mzee Abduli amekuwa akizungumza mambo mengi zaidi ambayo kwa sasa watu wengine wameweza kuitafsiri kwamba inaweza ikawa ni laana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo basi wengi pia vile vile wamemshauri kwa nini usiweze kumaliza tatizo lako na mzee wako, na yeye akaona kweli linaweza likawa ni jambo zuri zaidi pale ambapo ataweza akamaliza tofauti zake baina yake yeye na baba yake ambaye kwa sasa mama yake alikwisha sema hivyo, lakini iwe kwamba ni baba yake moja kwa moja yeye anapaswa kumaliza naye tofauti zake kwa sababu si jambo zuri sana. Mzee Abduli amekuwa akikaliliwa akisema kwamba yeye aliweza kutoa matunzo kwa kijana huyo, na hivyo basi jambo hilo kwa nini watu wasiweze kulifikiria, kwa sababu wanakuwa wanamwangusha na yeye au kwa sababu hana pesa. Kwa hivyo moja kwa moja kauli kama hizo zimekuwa zikileta utata mkubwa zaidi, na hata watu wengine kuweza kusema kwa nini Platnumz asimalize tofauti ili mzee Abduli aweze kufungua moyo wake na kuweza kumbariki na kumpa blessings zote ambazo anatakiwa kijana huyo kupewa. Kiukweli naweza nikasema kiupande mwingine mambo kama hayo hutokea kila nyakati, na hivyo basi ni wazazi wengi wanapitia changamoto za namna hiyo. Lakini kuna kauli ambayo niliweza kuisikia kwamba mzee Abduli alikuwa akilitambua jambo hili kwamba Diamond Platnumz si mtoto wake, lakini Simba huenda akawa ameamua kutumia mambo ya busara kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Lakini ukiachana na hivyo basi Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya amani, kwa sababu hata hivi karibuni tumeendelea kuona Diamond Platnumz akitoa misaada kwa watu mbalimbali, na hivyo basi kuweza kusaidia watu wasiokuwa na uwezo. Sasa anashindwaje kuweza kumsaidia baba yake? Lakini jambo hilo pia watu wamefika mbali zaidi na kusema huenda labda Platnumz alikuwa akitambua tokea siku nyingi kwamba mzee Abduli si baba yake, na ndio maana hata alipokuwa akiomba msaada alikuwa akimkacha na hivyo basi kuweza kuachana naye kabisa na kuto kuweza kumsikiliza. Lakini moja kwa moja mimi naweza nikasema kutokana na kauli hii kuwa ni tata kidogo, Diamond Platnumz ameamua kumaliza utata huo na kuweza kumaliza sintofahamu ambazo zipo. Na sasa naweza nikasema hata juzi aliweza kuhojiwa, je, wewe unaitwa Diamond Platnumz nani sasa, kwa sababu hatulitambui jina lako la mwisho. Na hata jana pia alipokuwa akiandika jina lake kule Mbagala, alipokuwa katika jukumu zima la kuweza kuchangia damu, alipokuwa akipewa maoni na saha kuhusiana na uchangiaji wa damu, aliweza kuandika jina lake, na hivyo basi watu wakaendelea kujiuliza, ina maana kwamba kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea labda hayapaswi kuwezwa kuwekwa hadharani, na ndio maana Diamond Platnumz anakuwa anapitia nyakati tofauti tofauti kwa hivi sasa. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema kila kitu lazima kiweze kwenda sawa ili mambo yaweze kumalizika, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja ya icons wakubwa zaidi, kwa hivyo wamekuwa akifuatiliwa na vijana wengi wanajifunza kupitia kwake. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema harakati zote lazima ziweze kumalizika na watu waweze kutambua kwamba Diamond Platnumz anapaswa kuweza kuwa moja ya watu ambao watafatwa na vijana, na hivyo basi kila kitu ambacho anakifanya lazima Diamond Platnumz aweze kuwa anafanya kitu kizuri. Ukiachana na hivyo, kuna watu kama watu mbalimbali ambao wameweza kutoa maoni yao, lakini Khadija Kopa yeye kwa upande wake alisema kwamba mama ndiye anayejua ukweli wa mambo yote. Kiukweli naweza nikasema Ostazi Juma na Msoma yeye kiupande wake ameweza kutoa maoni mengi zaidi, lakini moja kwa moja yalikuwa si maoni mazuri, na hata nikajaribu kuweza kupitia comments mbalimbali za wadau wengi wakisema kwamba Ostazi Juma na Msoma alikuwa akimkandamiza Diamond Platnumz kwa sababu na yeye huenda pia akawa anajaribu kuweza kutafuta kusafiria nyota ya Diamond Platnumz, na kutokana na jambo hili ambalo linaendelea, basi na yeye akaona isiwe kesi zaidi, kwa nini asiweze kujisogeza ili mambo yake yaweze kwenda, kwa sababu Platnumz wote tunatambua, kwa sababu Simba ni kama maji, usipoyanywa basi utayaoga. Na hapa mimi naweza nikasema jambo hili linaweza likawa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linakuwa linaleta mushkeli kidogo, lakini ukiachana na hayo yote, Naweza nikasema Platnumz ni moja ya kioo cha jamii na hivyo kila mmoja anapaswa kuweza kumfuatilia na kuweza kujua nini kinaendelea. Lakini tumeweza kuona pia Tanasha ameweza kuja nchini Tanzania. Hii inaweza ikawa ni moja ya triki kubwa ya zaidi ya kuweza kuizima kabisa hii habari ambayo inaendelea, kwa sababu huenda ikawa inamletea taswira tofauti na hivyo basi watu wakawa wanaweza kumjaji vilivyo na vinginevyo kabisa. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema mambo kama haya lazima yaweze kumalizika, kwa sababu siku zote yeye pia alisema kwamba mambo ya chumbani yatazungumziwa chumbani na sio hadharani kama ambavyo watu walikuwa wakitaka. Mimi naweza nikasema jambo hilo Platnumz amelifanya vyema na anapaswa kupewa pongezi, kwa sababu watu wengi walijua labda Platnumz atakuja kujibu vinginevyo na hata hivyo kuweza kumaliza uhondo na utamu wote wa habari, lakini yeye ameweza kujaribu kumaintain status yote na hivyo basi kuweza kujibu kwamba mambo mengine ni ya chumbani, kwa nini tusiweze kusubiri pale ambapo tutakuwa tukitoa tamko na hivyo basi kuweza kumaliza mambo yote ambayo yanajiri. Kiupande mwingine naweza nikasema kitu kama hicho Platnumz anakuwa amefanya kitu kizuri zaidi, na hata kama atakuwa amemaliza tofauti na mzee Abduli, huenda likawa ni jambo zuri na ni jambo la baraka kuweza kufuatiliwa, kwa sababu yeye ni star mkubwa na anapaswa kupewa pongezi kama ambavyo watu wengine wanapewa. Na hivyo basi vijana wengi wameendelea pia vile vile kutoa maoni yao, lakini nimeweza kuona kuna teams ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na wao wakizungumza na kusema kwamba Platnumz ni kioo cha jamii. Kwa hivyo wanaendelea kumfuatilia na kuweza kuona kwa namna gani yeye anaweza kumaliza sintofahamu kama hizo. Kiukweli naweza nikasema ni jambo zuri, kwa sababu kama pia ameweza kuliweza na kulicontrol, hata mama yake saizi tunaona amekaa kimya, hazungumzii tena jambo kama hili. Huenda hii ikawa ni moja ya taarifa nzuri zaidi ambazo watu walikuwa wakipenda kuzisikia, lakini pia vile vile walizokuwa wakipenda kuzifuatilia. Na hivi sasa pale ambapo wanaona kwamba Platnumz ametulia na mama yake pia ametulia, inaweza ikawa ni moja ya exclusive au pia vile vile inaweza ikawa ni habari nzuri, kwa sababu Mama Abduli kwa sorry, Mama Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra alikuwa akileta tofauti tofauti fulani hivi ambazo watu hawakuzipenda. Lakini mzee Abduli hakuishia hapo, pia vile vile aliweza kumshauri Uncle Shamte kwamba Uncle Shamte pia unapaswa kuwa makini, kwa sababu jambo kama hili mimi limenitokea, je, kwa upande wako linaweza likawaje? Kwa hivyo hapo unaweza ukajifunza, kwa sababu wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Kwa maana hiyo basi anapaswa kuona ni kwa namna gani jambo hili linaweza kumalizika, na Platnumz inaweza nikasema anaweza kawa amelifuatilia kwa kina zaidi jambo hili ili kuweza kuona anaweza kumaliza tofauti za pande zote mbili, kwa maana ya mama analizika, lakini pia vile vile baba analizika, kwa sababu yeye yupo katikati. Na hivyo naweza nikasema hakuna mtu ambaye anapitia nyakati ngumu kumzidi Diamond Platnumz. Anapitia wakati mgumu sana, lakini tu ndo hivyo anashindwa kuzungumza. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu wa Yaliyomo Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.